Yes, mtumishi wa Bwana, nakukaribisha tena katika ibada nzuri ambayo inaanza hapa. Hapo unapotuona tuko kwa mchungaji Satungima na tuna ibada nzuri kwa ajili ya mwaka mzima ambao tumeanza nao mwaka 2024 na mpaka sasa tuko na tunakaribia sasa kuingia mwaka 2025. Kwa hiyo napotaka kuambia nini ambacho nataka nikueleze kwamba ndani ya hizi siku chache ambazo zimebakia, siku chache kwa ajili ya kuona mwaka 2025, hebu njoo tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kukaa kwa pamoja na tuweze kushiriki mambo mbalimbali au kuweka mikakati mizuri kwa ajili ya mwaka 2025. Kuna wakati mambo mengi ambao ulikuwa nayo hayakuweza kufika, au saa zingine mategemeo yako yalikuwa ni mengi lakini hayakuweza kukaa vizuri. Lakini tunapoanza mikakati mizuri mwaka 2025, tunaamini ya kwamba yataweza kukaa sawasawa. Sasa nataka nikwambie kuna umuhimu sana wa kuweka mikakati na kabla mwaka haujaanza. Mwaka ukianza tu, yani tarehe 1 mwaka 2025 ni mwaka sasa wa maandalizi, kupambana upya, kusimama upya, kusimama kwa nguvu na utukufu wa Mungu kabisa. Kwa hiyo ni vyema sasa kuweka mikakati mapema. Iwezekana utaweka mikakati kwenye familia izidi kusonga mbele, izidi kuonekana katika kiwango cha kumtegemea Mungu. Yawezekana ni watoto wazidi kusoma, yawezekana wanafunzi waweze kwenda vizuri, wasiwe wa mwisho kwenye mitihani au wasiwe watu wa kukosa kosa. Yawezekana ni huduma yako isonge mbele, yawezekana ni mke au mme aweze kusonga mbele, yawezekana ni ndoa iweze kukaa imara. Kwa hiyo ndani ya mwisho wa mwaka kuna mikakati mingi ya kuweka. Ni jinsi gani unavyoweza kuweka sawasawa na uweze kutembea nayo. Sasa sisi leo tumejipanga mahali hapa kuweka mikakati ya mwaka 2025 ili makanisa yetu yazidi kuinuliwa, ili makanisa yetu yazidi kusonga mbele, ili makanisa yetu yazidi kukua katika kiwango chenye kumjua Mungu. Hata washirika tulionao au Wakristo tulionao, na wao tuweze kuwawekea mikakati hata endapo ya kusoma Biblia nzima ndani ya mwaka mzima, ili wapate kuelewa na kukuria mafundisho, wapate kukua katika kiwango kilichoko sawasawa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mwalimu bora ni yule ambaye anaandaa hotuba zake mapema kabla hajasimama kwenye madhabahu kuhutubia. Ni vyema akawa ameandaa hotuba zake nzuri na ni njema ambazo zinaweza kufika kwa watu na zikaleta matokeo. Sisi tumejipanga kwa ajili ya kuleta hotuba nzuri mwaka 2025 ili watu wapate kwenda kufunguliwa na wapate kwenda kubarikiwa. Nitaka nikwambia kwamba unaweza ukatupigia simu katika namba hii 0743 61 55 46, 0657 6155 46. Naitwa Pastor Ayubu Mabura, niko Mwanza hapa, kanisa liko Mando Islamia. Ninakukaribisha katika ibada nzuri ambayo ya kesho Jumapili, na ufike bila kukosa. Mungu akubariki katika kiwango kizuri cha kunisikiliza. Endelea kunifuatilia na mimi utabarikiwa katika matendo makuu ya Mungu. Sema amen.